Tunawaheshimu sana, mimi kama sehemu ya viongozi wa nchi hii tunawaheshimu sana wazazi wetu, wazee wetu, kwa kazi nzuri mlizozifanya. Inawezekana kati wewe ama mtu mwingine hakupata nafasi ya kufanya kazi serikalini, lakini haimaanishi hajatoa mchango wake kwa taifa hili. Ametoa mchango hata kwa kutuzaa sisi ambao ni viongozi sasa. Kwa hiyo kila mzee ametoa mchango wake, mwingine ametoa kodi yake, mwingine alilima, wengine tukala tukiwa shule. Basi kila mtu ametoa mchango kwa nafasi yake. Kwa hiyo mmetoa mchango mkubwa sana kwa taifa hili, na tunatambua mchango wenu huo mkubwa na tunawaheshimu. Hata kama hamtatusikia kila siku tukizungumza, lakini tunawaheshimu sana sana. Na hatupendi mtu yeyote anayewadharau wazee. Wazee safi, vijana wa jana safi. Vijana wa leo nimewaona wako wengi sana. Lakini niwashukuru sana sana ndugu zetu wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwahudumia wazee wanaoweza kufika hapa, ama wakati mwingine pengine wanawafuata majumbani. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Mary kwa huduma anayoitoa kwa wazee hawa na kwa ushuhuda wa mwenyekiti. Tunashukuru kwamba akiwapima basi anaweza kuwashauri sasa nini wafanye, maana kama hawakupimwa mtu anaweza akanywa zake chai na sukari amejaza vijiko 4, kumbe sukari iko juu, si ndio jamani? Lakini asante sana Dorcas Food something Dorkin, Dorkin Organic. Haya, asante sana, tunashukuru. Na Joanita, ya kwako inaitwaje?
Veritas Development Initiatives Tanzania. Kifupi ni VEDI Tanzania.
VED Tanzania. Haya, tunawashukuru sana VED Tanzania kwa hii huduma mnayoitoa kwa hawa wazee, na kwa sababu mmetoa hapa na mnajitolea, tunawaombea. Sisi wazee tukiomba Mungu anatusikia. Mungu anatusikia. Kwa hiyo tunawaombea Mungu awabariki zaidi ili muwafikie wazee wengi zaidi. Kwa sababu hapa kwenye jiji letu la Mbeya sisi hapa ni wazee wachache, lakini wako wazee wengi kuliko sisi, na tunatamani wazee wengine pia wapate hiyo huduma yenu. Kwa hivyo tunawaombea Mungu awabariki. Lakini hata sisi kama taasisi ya Tulia Trust tutaangalia namna ya kushirikiana na nyie ili tuangalie namna ya kuwafikia pia wazee walio maeneo mengine, ili wawe na eneo na wao la kwenda kunywa uji, wawe wanakutana hapo, wanaweza kusema leo bwana nimeamka kichwa kinauma, basi anapata fursa ya kuongea na kijana mwenzie akikutana naye hapo mahali. Kwa namna hiyo hiyo sijafahamu huduma ya Dr. Mary inaenda mbali mpaka wapi, lakini naamini sister yuko hapa na wale walio jirani mnisaidie kutafsiri ili nisiwe nazungumza kila saa Kisafwa hapa mbele. Tunaomba hii huduma tutakapofikia mahali pengine ambapo watu wengine wanaweza kupata hii huduma ya uji, basi ile siku ya uji daktari pia aweze kwenda kutoa huduma hapo, wazee watakapokuwa wanaenda kupata hiyo huduma ya uji wapate pia na huduma ya kupimwa, kwa sababu tunafurahi kwamba wazee wetu hapa wanapata hii huduma, lakini tunatamani huduma hii iwafikie wazee wote wa jiji la Mbeya. Itatuchukua muda, lakini naamini tukipanga vizuri muda, Dr. Mary utaweza kuwafikia na hao wengine wakiwa wamejikusanya pamoja. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa serikali kwenye kata hii na kata za jirani kwa kushirikiana na wazee hawa. Mmewapa ofisi sawa, lakini pia mnaweza kuwaweka pamoja na hata kata ya Majengo kwa kutoa hilo eneo ambalo hawa wazee wameeleza kwamba wako wengine wanakaa majumbani lakini hawapati huduma. Wakishakunywa hapa uji anasubiri tena uji kesho, kwa hiyo chakula cha mchana hakipo. Lakini ikiwa iko sehemu ambayo hawa wazee wanakaa, ni rahisi hata mtu akipata kitu kidogo kwenda hapo kuliko kwenda majumbani kumtembelea kila mtu. Kwa hiyo hata hiyo ya hilo eneo, naamini leo nitapata fursa ya kuliona lina ukubwa gani, lakini niahidi tu kwamba tutashirikiana pamoja na hawa wazee, na upande wa jiji wameanza kutoa mfano wa kutoa hilo eneo, na sisi tutajaribu kuongea nao tena, wasichoke na wao.
Kutuhudumia sisi wazee, ili wazee wetu wapate eneo, hasa wale ambao hawana msaada mwingine kutoka sehemu nyingine. Basi wakikaa hapo, hata wale watu wengine wanaojitolea hupenda kwenda vituoni, hawaendi majumbani. Sasa na sisi tukiwa na kituo itakuwa rahisi zaidi kuhudumia wazee wetu kiafya, lakini pia kwa chakula. Sasa leo nimekuja na zawadi kidogo. Najaribu kuangalia hivi, mimi unajua nimevaa hii miwani. Hii miwani yangu ina uwezo wa kupima umri wa mtu. Kwa hiyo leo mimi nataka hapa hapa tutahojiana na tukubaliane. Kwa sababu si tuko vijana na wazee. Na tuko wazee ambao kidogo mambo yetu ni mazuri mazuri hivi, na mtumiaga mfano Mama Mwaipasi. Na kuna wale ambao ni wazee na hali zetu ziko kidogo duni, si ndio jamani? Kwa hiyo ya zawadi tuliokuja nao leo, tutaanza na wale wazee ambao kidogo hali si nzuri sana. Sawa jamani?
Changamoto: wazee wengi wanaishi katika mazingira hasa magumu kwa ajili ya chakula. Mgeni rasmi, idadi kubwa ya hawa wazee tulionao wameachiwa vijukuu, wajukuu kutoka watoto wao ambao wametoka katika nyanza mbalimbali. Kwa hali hii hawa huwa wanapata shida kuhusiana na mambo ya vyakula, lakini pamoja na hao tunashukuru ambao watu wa Mungu wao wanasaidia kuweza kuwapa. Wazee wanapozidiwa na BP tunapata shida kuwawakilisha hadi katika kituo cha afya. Kwa hiyo wengi wazee wanapokuja kupima hapa wanakuta BP zimekuwa juu na wengine majumbani. Kwa jinsi ya kuweza kuwasafirisha kufika katika kituo cha afya huwa ni changamoto ambayo ni kubwa, tunapata shida sana jinsi ya kuweza kuwasafirisha. Kuhusiana na uwanja kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha wazee, kiwanja tumeshakipata tayari, na hata jana nimefuatilia nikakuta ni masuala madogo madogo sana ambayo yamebakia ya kiofisi. Pindi sipunde kidogo tu, natumaini wiki hili zoezi litakuwa limeshakamilika, watatukabidhi hati kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo cha afya. Mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kuwa hiki kituo cha afya tunataka kiwe ni maarufu kwa nyanda za juu kusini.
Mjukuu wangu, kwa kweli kazi yako ni nzuri. Mungu akubariki. Pale ulipotoa akajaze. Kama ulikuwa umekonda ukanenepe. Kazi yako unayofanya leo hii, kesho ikaende juu. Uongo? Tulia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni shetani, sio yeye anayeniharibu miguu, na uzee wangu unayoniharibu. Mimi namuomba Mungu nije nione siku moja awe.